Naam, Captain. Kwanza hongereni kwa ushindi wa michezo iliyopita ya jana.
Asante sana.
Naam, Captain, umejipanga vipi na mchezo wa kesho huku Singida United wakiwa na wao wamejipanga kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu muhimu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama, tuko katika morali nzuri. Tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo, tuko tuna morali, tunatumai mchezo wa kesho utakuwa mzuri kwa upande wetu, kwa tutatafuta pointi tatu na Mungu atatusaidia tutaweza kupata. Tunategemea mchezo mgumu kwa sababu Singida ni timu nzuri, isitoshe wanacheza nyumbani, tunawaheshimu, lakini kikubwa tutapambana ili tuweze kupata ushindi kwa mchezo wa kesho.
Okay. Una wito wako kwa mashabiki wapenzi wa soka wa ukanda huu wa kati?
Kwanza tunawashukuru mashabiki wetu kwa mikoa yote na tukiwepo nyumbani Dar es Salaam wajitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti. Tunaomba kesho waje kwa wingi pia kutusapoti. Naamini kesho tutaweza kucheza kwa nguvu, tuweze kuchukua pointi tatu na kutangaza ubingwa. Kwa hiyo naamini itakuwa ni zawadi kwa mashabiki wetu wa Singida, kwa wajitokeze kwa wingi waweze kutusapoti.
Bocco, striking force inaonekana ina nguvu kuliko timu yote ligi kuu. Wewe, Meddie Kagere na Emmanuel Okwi mmefunga magoli 52 peke yenu. Hii mnaizungumziaje hasa?
Kikubwa kwanza ni timu kwa ujumla. Timu yetu tunacheza sana kitimu kuanzia nyuma, katikati na mbele. Pia wachezaji wote wanajituma kwa ajili ya timu, na ukiangalia wachezaji wote wa mbele pia wanapambana ili kuweza kumsaidia kila mmoja kumsaidia mwenzake ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia ni kitu cha utimu zaidi, na tunacheza kwa ajili ya pointi tatu ya kila mchezo.